Nilimwita Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo, wakati huo Mheshimiwa Ravia Idarous Faina na Mheshimiwa Francis Ndulane wanajiandaa.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru sana rais wetu, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia yeye akiwa kama rais wetu tunaona nia njema ambayo anayo kwa nchi yetu kwa kumpa maelekezo CAG kwamba afanye uchambuzi wa kina, asipepese macho, aandike ripoti yenye kueleweka ili tuijenge nchi yetu. Ripoti hii ya CAG ambayo tunaiangalia leo, sisi kama wabunge tunapaswa kutimiza jukumu letu kuisimamia na kuishauri serikali kwa niaba ya wananchi. Kuna mengi ambayo yameelezwa ndani ya ripoti ya CAG, lakini mawili makubwa ambayo ningependa kuyaangalia. Kwanza ni uwekezaji wenye tija, lakini pia kuangalia sehemu ya matumizi. Tunazungumzia mitaji ya umma. Kwangu mimi, moja ya mitaji mikubwa ya umma ni nguvu kazi, ni rasilimali watu. Katika ripoti hii ya CAG tunaona kuna watoto 53,755 ambao waliandikishwa kuanza darasa la kwanza kati ya mwaka 2018 na 2021 ambao hawakumaliza elimu ya msingi. Tunafahamu nchi yetu inawekeza fedha nyingi sana kwenye elimu ya watoto wetu. Kile ambacho kinaitwa elimu bure sio bure. Mlipa kodi wa nchi hii analipa fedha nyingi kama capitation kwa ajili ya watoto wetu waende shule. Watoto hawa ambao wanaandikishwa darasa la kwanza hawafiki la saba. Maana yake uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na nchi hii na walipa kodi wa nchi hii unapotea bure. Na ningeomba kwa unyenyekevu kabisa Bunge na serikali kuchukulia ripoti hii kwa umakini mkubwa. Watoto 53,755 si idadi ndogo. Watoto hawa wanaondoka katika mfumo, katika elimu ya msingi. Tunapozungumzia elimu ya msingi, huko ndiko tunakojenga taifa. Zile manners ndogo ndogo, raia mwema anatakiwa kubehave vipi, kuheshimu wakubwa na wadogo, kuheshimu mamlaka, zote zinafunzwa katika shule ya msingi, na ndio maana inaitwa msingi. Unapokuta watoto hawa wanaondoka katika mfumo huu wa elimu ya msingi, maana yake sio tu kwamba tunapoteza watoto, lakini ni swala la security ya nchi yetu. Watoto wao wako wapi? Wanafanya nini? Wamekwenda wapi? Nani ambaye anasumbuka kujua watoto wao wako wapi? Watoto 53,755, Mheshimiwa Mwenyekiti, si watoto wachache. Na hili ni swala la security ya nchi yetu, na ni lazima tulichukulie kwa uzito ambao unastahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia kuwekeza kwa wananchi wetu kama ilivyo kwenye elimu tunavyowekeza kwa hao watoto, lakini pia serikali imekuja na mpango maalum kabisa wa kuwezesha makundi maalum ya vijana, wanawake na walemavu. Fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya makundi haya kuyakwamua katika hali ya umaskini ni fedha nyingi sana ukilinganisha na mahitaji ya nchi hii. Ukichukua bajeti yetu ya nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha ambazo tunalipa madeni, fedha ambazo tunalipa mishahara ya watumishi wa umma, fedha kidogo ambayo inabaki kwa ajili ya maendeleo, hatuna anasa ya kupoteza hata shilingi 5. Hatuna anasa hiyo, kwa sababu tunapambana kukusanya hela ambayo inaishia kwenye mahitaji ya lazima. Hatuna fedha za kufanyia anasa. Unaposikia fedha zinapotea, fedha za umma zinapotea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Inaumiza sana. Kwa mfano, hesabu za ambazo CAG amewasilisha kati ya mwaka 2020 na 2021, zaidi ya bilioni 75 za mikopo zilitoka katika mwaka huu mmoja wa bajeti, na katika hizo zaidi ya bilioni 47 hazijarejeshwa. Fedha hizi ni nyingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Fedha hizi zinaweza kubadilisha maisha ya watu wengi katika nchi hii. Fedha hizi zinaweza zikatengeneza barabara za vumbi kuwa za changalawe, kilomita za kutosha. Fedha hizi zinaweza zikatengeneza rami nyepesi. Fedha hizi zinaweza zikatengeneza shule za msingi, shule za sekondari, zikakarabati vyuo vya ufundi, zikapeleka hata vifaa tiba katika mahospitali. Unaposikia kwamba fedha hizi zimepotea na hatuoni jitihada za kweli za kuzikusanya fedha hizi, bunge lako haliwezi kunyamaza. Na ningeomba kwa namna ya kipekee, kwanza kabisa nishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna jitihada za wazi ambazo imezichukua kuhakikisha kwamba wanaenda kusimamia swala zima la utoaji wa mikopo, lakini pia ukusanyaji wake. Ni hatua nzuri, lakini jitihada pia zifanyike kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zimetoka kimichongo wahusika wanachukuliwa hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kutoa mkopo ni swala moja, na swala la haki kwa makundi ambayo yanastahili kupata mkopo ni swala lingine. Wote ni mashahidi, juzi tulikuwa na mjadala mrefu sana kuhusiana na haki ya mikopo kwa wale ambao wanastahili elimu ya juu, ambao wameomba mikopo na wanastahili kupata mikopo lakini hawajapata mikopo. Hali si tofauti kwa mama zetu, kwa vijana na walemavu katika halmashauri tunazotoka. Kuna makundi mengi ambayo yanastahili kupata mikopo hii. Kosa la uwazi, tatizo la uwazi kwenye ugawaji wa fedha hizi linawafanya makundi mengi ambayo yanastahili kupata fedha hizi wasizipate. Matokeo yake, wabunge na madiwani wamekuwa waanga wa lawama kutoka kwenye makundi haya, na wenyewe wanabakia kulalamika kwa sababu hata ushirikishwaji wao si mkubwa ukilinganisha na majukumu walionayo, hasa kuwa sehemu ya majibu ya changamoto kwa wananchi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado naomba tena, nilizungumza kabla mwaka jana, lakini nazungumza tena leo, rasilimali za halmashauri kutumika kwa uwazi, kutumika kwa haki, na wale wote ambao wana haki ya kupata fedha hasa hizi za 10% basi wajulikane na taratibu zijulikane, na wao wanufaika wapate fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni mgawanyo wa fedha za asilimia 40 kwa 60, kwa maana fedha za matumizi mengineyo, lakini pia fedha za maendeleo. Hayumkiniki na sijadili busara ya hao ambao walitengeneza vigezo hivi, lakini napata shida sana kuona kwamba kuna halmashauri ambayo inapata bilioni 30 inaambiwa itenge asilimia 40 kwa ajili ya matumizi mengineyo, na halmashauri nyingine ambayo inapata milioni 800 ama bilioni 1 na yenyewe inaambiwa itenge asilimia 40 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Lakini ukiziangalia hizi halmashauri utakuta huyu ambaye anaingiza bilioni 1 anajitahidi kulipa malimbikizo ya posho za watumishi wake, wauguzi na walimu, lakini utakuta huyu ambaye anapata bilioni 30 hajishughulishi na madeni ya watumishi wake. Lakini hata kupeleka fedha ambazo kisheria anapaswa kupeleka kwa maana ya asilimia 10 hapeleki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu kwa serikali, tujaribu kureview mgawanyo wa fedha za matumizi mengineyo na fedha za maendeleo. Ikiwapendeza waone mgawanyo wa haki ili fedha nyingi ziende kutibu matatizo na changamoto ambazo serikali kuu haiwezi kuzibeba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ambalo nilikuwa nataka nilizungumze hapa ni swala la matumizi ya hii akaunti ya amana. Ripoti inaonyesha kwamba kimekuwa ni kichaka cha kufichia fedha, lakini pia kufanyia ubadhirifu.
Ni rai yangu hatua zichukuliwe. Lakini pia matumizi ya bakaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za bakaa kwa maana ya salio ambalo halmashauri inaingia nalo katika mwaka mpya wa fedha. Sheria ya matumizi ya fedha za serikali za mitaa zinaitaka halmashauri kuripoti kwenye vikao katika robo ya kwanza, lakini haizungumzii baada ya robo ya kwanza wanaripoti wapi, na chenyewe ni kichaka cha matumizi mabaya ya fedha za serikali. Ni rai yangu kwa serikali, na ikipendeza bunge lako, ripoti ya matumizi ama kuchunguza akaunti za amana kwenye halmashauri zetu, lakini pia matumizi ya fedha za bakaa. Ripoti hiyo ije kwenye bunge tuijadili kuona uhalali na matumizi sahihi ya fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia swala la uwekezaji wenye tija. Halmashauri nyingi zimewekeza kwenye kile ambacho kinaitwa miradi ya kimkakati. Kwa mfano, stendi za malori, stendi za mabasi, lakini pia masoko. Lakini kuna halmashauri ambazo hazina wataalamu wa kuandika maandiko, hazina utaalamu huo. Nyingi zimeishia kuwa wahanga wa mfumo wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu kuna ajenda ya kuzisaidia halmashauri hizi ikiwemo Kilosa.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo kwa mchango wako.